Mimi naitwa Halifa Rashidi, nafanya mfanyabiashara wa viungo kwenye soko la Mbugani Mwanza. Shughuli yangu nimeanza muda mrefu kama miaka 10 nyuma iliyopita. Shughuli hii imenifanyia nimesomesha wanafunzi, nimesomesha wanafunzi, nimejenga na nyumba. Ndio shule niliyoipenda. Shule nilipenda hiyo nifanye hii. Kama unabagua kazi, ni wewe mwenyewe unabagua kazi. Nitaachia huku mbele nitakapofika umri wa kusema kwamba sasa umefika wakati wa kukaa kabisa nisifanye, nitaachia watoto wafanye shughuli. Kila kiungo kina sehemu zako zinapatikana.
Kwa mfano,
Kuna gigilani inapatikana Singida, kuna iliki inapatikana Morogoro na Tanga, kuna binzari nyembamba ile ambayo tunaita jira inapatikana India, kuna karafuu inapatikana Morogoro na Zanzibar, na pilipili manga inapatikana Morogoro. Hasa viungo vinavyoleta kutoka nje huwa vinaleta matatizo kwa sababu kuna kipindi haviingii, vipo vingi vinaingia, lakini sasa wakati mwingine kuna labda wale waletaji wanaweza wakaleta, siku nyingine vikaadimika, vingine vikapatikana. Sio kila mmea unaweza ukaota sehemu, kila sehemu ukaota sehemu yoyote. Sawa. Kwa mfano kama iliki haiwezi ukalima Mwanza, haikubaliki. Kwa hapa zamani walikuwa wanalima gigilani, lakini hapa Misungwi ambayo ile gigilani ndio ilikuwa namba 1 kwa uzuri, lakini siku hizi wale wakulima wa Misungwi hawalimi siku hizi. Hawalimi kabisa. Ile ndio ilikuwa grade 1 ile, tofauti na hii ambayo wanalima sasa hivi hapa, kwa sababu ile gigilani ya Misungwi ilikuwa ina kijani kwa muda wote. Sasa hii ambayo iliyokuwepo hailimi, waliacha tu kwa sababu ya nini? Unajua zamani gigilani hii ilikuwa inaliwa sana na Wahindi. Sasa tangu walipoanza kuacha kulima, wala Wahindi sio hawalimi, sio vipi. Gigilani ya Misungwi ilikuwa ni nzuri zaidi. Mimi nilikuwa naomba walime sana ile gigilani ya zamani, wairudie kuilima.
Mimi naitwa Barnabas Alfayo, ninaishi maeneo ya Buhongwa. Hapa najishughulisha na kuuza viungo na unga wa watoto, lakini biashara ya viungo sasa hivi utokaji wake ni mdogo kwa sababu ya wamachinga wametuzunguka. Unakuta ile bidhaa tunayoiuza sisi na wao wanaenda kuiuza kule barabarani. Kwa hiyo wale wateja wetu huko hawafiki, wanaishia huko. Na mimi kazi naifanya kwa sababu ndo kazi niliyoizoea. Nimeifanya muda mrefu.
Una wito gani sasa kwa jamii kuhusu kujikita katika kilimo cha viungo kama hivi?
Kilimo cha namna hii ni kutokana na maeneo. Kwa mfano kama Tanzania wanalima Morogoro, wanalima Tanga na Mbeya, karafuu inatoka Zanzibar. Kwa hiyo sio mazao ambayo unaweza ukalima kila sehemu yakakubali. Naona wakulima wa kuendelea kujikita kuendelea kuilima. Lakini Misungwi zamani walikuwa wanalima giligilani. Wito wangu nafikiri wakilima inaweza ikawakomboa, inaweza ikawatoamo kwa sababu ni zao zuri la biashara.